Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea, 16 nafikiri na mpaka 18, anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Kwa hiyo kuna utu wa nje alafu kuna utu wa ndani. Kwa hiyo mtu yule yule unayemuona anatembea nje, ndani kuna mtu anaishi. Lakini point ni kwamba mtu wa ndani huwezi ukamuona akiwa peke yake. Na ndio maana wakati mwingine usiku utaota umelala nyumbani, lakini unaota unatembea mahali fulani. Maana yake kinacholala ni mwili, lakini nafsi na roho huwa havilali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikazie hapo, nigongelee msumari hapo kwa dakika moja. Nasema hivi, nafsi na roho huwa havilali kwa sababu vile vina tabia ya umilele ndani yake. Kama vile ambavyo kwenye Zaburi ya 121 anasema Mungu hasinzii wala halali. Sasa mtu ni roho. Mungu anaposema anatumfanya mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale, manake mtu ana ukiroho. Ule ukiroho wake unamfanya huyu mtu awe na umilele ndani yake. Ndio maana aidha mtu anaenda mbinguni au anaenda jehanamu, lakini hakuna roho isiyokuwa na umilele. Aidha itakuwa milele jehanamu au itakuwa milele pamoja na Bwana mbinguni. Chagua kuwa pamoja na Bwana mbinguni. Amen. Amen. Sasa kwa hiyo roho na nafsi huwa havina mipaka. Na ndio maana unaweza ukapata ndoto mara nyingi sana, function yake au kufanya kwake kazi unaweza ukavishuhudia wakati umelala, wakati mwili wako hauwezi kufanya kazi, hauwezi kutembea. Kwa hiyo unaona unatembea mahali fulani, unasema nimefika mahali fulani pazuri sana, wakati hujawahi kufika. Mwili wako haujawahi kufika, lakini nafsi yako na roho, kwa sababu havina mipaka, vinaweza kutembea mahali popote pale ambapo katika ulimwengu wa kawaida hujawahi kufika. Sasa somo sio la roho na nafsi, lakini nimelizungumza tu kutoka kwenye hii kona ya Paulo anavyosema utu wetu wa nje na utu wetu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita ya kimaamuzi inafanyika kwenye nafsi. Okay, kwenye nafsi. Kwa nini kwenye nafsi? Kwenye nafsi ndiko tunasema, kwenye nafsi ndiko kwenye ufahamu au akili. Lakini kwenye nafsi ndiko zinakotoka hisia. Lakini ndiko yanakotoka maamuzi, lakini ndiko yanakotoka mawazo. Kwa hiyo vikao vyote, zile kamati ambazo tulikuwa tunazisema, vikao vyote vinafanyika kwenye nafsi. Sasa ukienda kwenye Biblia, ukienda kwenye kile kitabu cha Wagalatia, ukisoma kitabu cha Warumi, anasema mwenende kwa roho, msifuatishe mwili. Kwa nini anataka tusifuatishe mwili? Sasa huwezi ukaacha kufuatisha mwili bila kuishirikisha nafsi, kwa sababu nafsi iko katikati, inafanya maamuzi kati ya nani zaidi, kati ya mwili na roho. Kwa ndio maana nilikwambia inategemea sana nafsi amelishwa kitu gani ili aweze kuchagua upande. Nafsi hana upande. Ni kama mtafsiri, ni kama mkalimani, yuko katikati, anatafsiri kutoka rohoni vinaenda mwilini, anatafsiri kutoka mwilini vinaenda rohoni. Kwa hiyo hana upande, lakini ataenda kwenye ule upande ambao una nguvu na umelishwa sawa sawa, umeshiba. Akishawishiwa na mwili ataenda mwilini, akishawishiwa na roho ataenda rohoni. Kwa hiyo anaposema msifuatishe namna ya dunia, anasema msifuatishe matendo ya mwili, anatarajia kwamba hii nafsi itakuwa imepewa ushawishi na roho, kwa hiyo itakuwa haitendi matendo, haifuati mwili, itakuwa inafuata matendo ya roho. Kwa hiyo matokeo yake yanakuja mwilini, mnasema huyu mtu kweli, huyu mtu ni wa Mungu. Ni wa Mungu kwa sababu matokeo ya utu wa ndani yanafanya huku nje mambo yakae kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaangalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tukaangalia jinsi ambavyo Yesu alikuwa na mapambano katika nafsi yake. Sasa pointi moja ambayo nataka niongeze hapo, ndogo tu. Unaona jinsi ambavyo Yesu anapambana na shetani, anaongea na shetani. Anamwambia jitupe chini, ana njaa, alafu anamjaribu, anamwambia geuza jiwe kuwa mkate. Unaona vitu vinavyoonekana. Na asubuhi niliwaambia kwamba Kati ya vitu ambavyo vinawajaribu na kuwatoa watu kwenye misimamo yao ni vitu ambavyo vinavutia na vinatamanika kwa macho. Kwa hiyo ni kweli kwamba Yesu siku 40 ana njaa. Kwa hiyo unapomwambia geuza jiwe kuwa mkate, anaelewa maana yake. Maana yake shetani anamwambia we una njaa, kwa hiyo unahitaji mkate. Kwa hiyo swala sio Yesu kugeuza jiwe kuwa mkate. Kwa sababu swala la Yesu kugeuza jiwe kuwa mkate hilo ni swala dogo, kwa sababu yeye ni Mungu, ameumba vyote ni vya kwake. Kwa hiyo vyote vinaweza kumtii na vikafuata neno lake analosema. Ndio maana alipotamkia ule mti akamwambia, wewe mti, nimekuja alafu hauna matunda, kauka. Ule mti ulimtii ukakauka. Kwa hiyo swala sio Yesu kubadilisha, kufanya muujiza. Swala sio wewe tu kupata kitu fulani kwenye maisha. Sio wewe tu upate fedha. Kwa sababu kama ni fedha, Mungu anaweza akafanya muujiza mtu akakuletea fedha kama zawadi. Lakini swala ni kwamba unazipata pataje. Swala sio kwamba unapata. Leo mlikuwa mnafanya interview ya sensa, eh? Na mbona mjaniambia ili tuombe pamoja hapa? Wangapi wamepata matokeo bado? Kwa hiyo hapa watu wanasubiria matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala sio kwamba unapata nafasi kwenye sensa, swala unaipata pataje? Swala unafanya nini, unaipata pataje? Kwa sababu sio kila mtu ambaye atapata kwa njia ambayo umeipata. Lakini sio kila mtu ambaye anawaza kama unavyowaza wewe. Mwingine anawaza yani piga huwa garagaza hii nafasi siachi. Alafu ameshaambiwa kwamba hapo kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, utapata kitu fulani na kitu fulani. Hapo humtoi. Anaweza akakutoa ngeu. Kaa mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Shida sio kwamba unaolewa, unaolewa na nani alafu unaolewa olewaje? Kwa sababu swala kwamba eti miaka imeenda, imepita 25, imepita 30, sio kila suruali unayoiona unarukia. Nyingine kwa nje ni suruali, lakini kwa ndani ni miiba inachoma. Ukishaingia tu unaanza kuchomwa siku baada ya siku. Alafu unarudi unasema, wapendwa, tuinuane kwenye maombi. Tuinuane, tuinuane, tupelekane wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya kimaamuzi. Kwa ndio maana Yesu anawaambia, tafuteni kwanza ufalme. Manake kuna kitu mnatakiwa muwe nacho kabla hamjapiga hatua kama wengine wanavyofanya. Kama wenzako wote wameolewa na wewe unataka kuolewa, basi hiyo sio ndoa. Manake unataka tu na wewe uonyeshe, uposti kwenye status kwamba umeolewa, lakini hapo hakuna ndoa. Lakini nasema kuna kitu Mungu anataka nifanye. Na kweli kuna watu baraka zao zimefungwa kwenye ndoa. Yaani akishaolewa tu mambo yanaanza kufunguka. Kama Mungu anakuonyesha hivyo, ng'ang'ana. Lakini kama ni fashion, tulia kwanza, ije kama muujiza. Si unajua kuna muujiza, yani inakuja pa, unashangaa unaamka asubuhi mambo yametiki nini, tayari muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini nasisitiza hapo. Kwa sababu kuolewa sio amri ya 11. Hata usipoolewa utaingia mbinguni kama kawaida. Tena ukiolewa ndio unaweza ukawa mwenyekiti wa watu wanaoenda huko. Kwa sababu utabaki kumtukana Mungu, kuwatukana watumishi, mpaka mdhamini aliyesimamia, mpaka vile vitoto vilivyotangulia pale. Yaani ukiangalia picha unavitukana vyote, unasema hivi ndio viagent vishetani kabisa. Kwa hiyo unaingia kwenye dhambi alafu unaacha kwenda mbinguni kwa sababu ya kitu cha ajabu. Lakini hiyo yote inatoka wapi? Kwenye vita ya kimaamuzi ambayo inategemea sana. Asubuhi nimezungumza nikasema inategemea sana ndani yako unasikia nini. Na ndani yako huwezi ukasikia kitu cha maana kama hamna neno la Mungu ambalo linatengeneza msimamo ndani yako. We msimamo wako ulionao ni upi? Umetoka wapi? Una msimamo wa kwenye mitandao ya kijamii, wa kwenye Instagram. Unafikiri utasurvive? Shetani atakuburuza mpaka uone nyota nyota. Kama una misimamo ambayo ni hao kuku wanaitwaje? Hao misimamo ya kibroiler broiler.
Yaani umesikia watu wanaongea, unafuatilia watu wanaongea kwenye mitandao na nini, na wewe ndio unatengeneza msimamo. We tengeneza msimamo wako kwa Yesu. Tengeneza msimamo wako kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tukaangalia hii Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikiongeze hapo, Yesu hii vita anapigana yeye, lakini sio kwa ajili yake peke yake. Haya maamuzi anayofanya hapa, atakayofanya hapa, yatakuwa ni kwa ajili ya sisi ambao hata hatukuwepo, tulikuwa hata hatujazaliwa. Fikiri maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye maisha yako, sio ya kwako peke yako. Na unapojifikiria wewe, fikiria na wale ambao watakuja nyuma yako, watatumia experience na maamuzi yale yale uliyofanya watayatumia kuishi maisha yao. Fikiria Yesu angekubali kumwabudu shetani kwa mkate tu, au akapewa kila kitu. Na hiki ndio nilichokuwa nawaambia. Hapa Yesu anaonyeshwa magorofa, lakini hapa anatembea na kusudi la Mungu ambalo ndani yake halina magorofa yanayoonekana kwa haraka haraka. Ndani yake inaonekana taji ya miiba, inaonekana mikuki, lakini baadaye kuna heshima inakuja. Lakini baadaye kuna kanisa ambalo analitafuta la dunia nzima. Kwa ndani yake amebeba mbegu ambayo unaweza tu kusema, sasa kama hichi kitu hakionekana, kwani kuna mtu ananiona hapa? Unajua wakati mwingine kama hamna mtu anayekuona hakuna ushahidi. Kwa nini sipige tu kaka hela tena 100,000 tu? Kwani kuna mtu ananiona hapa? Kwani mchungaji yuko hapa? Kwani mwenyekiti wa uinjilisti yuko hapa? Kwani mwinjilisti Elimboto yuko hapa? Hii inapiga bwana. Alafu unapeleka fungu la 10. Sikiliza nikwambie, hamna sadaka inayorudishwaga. Ukitoa inapokelewa. Sadaka sio kati ya mimi na wewe uliotoa. Mimi ni mpokeaji. Sadaka ni kati ya wewe na yule uliyemwamini kwamba yuko ndani yangu nampa. Kwa hiyo ni kati ya wewe na mimi. Hapo najitetea kwamba ukinipa sadaka nitakula hata kama umeiba. Sijui unaelewa au nirudie? Kwa sababu hivi kwani watu wote wanaoleta sadaka Jumapili tunasimama ni kwamba hivi wewe umetoa wapi? Wewe umepataje? Tuambie na wewe unaifuata. Wakati anafuata watatu wanne ajieleze kwamba na yeye andaye maelezo kwamba ametoa wapi hela zake ambazo anazileta hapa. Kuna watu wamedhulumu hela, lakini kuna watu wamepata hela kwenye ukahaba. Wanaleta. We ni nani ambaye unawaamulia mtu atoe sadaka wapi na ya aina gani? Utawajua wewe, unawajua watu. Watu wana mapato yao ya siri, hawaonekani. Kwa kazi yetu ni kupokea na kumwambia Mungu tunakuomba umbariki. Hawa watajua kwamba ni baraka au ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maamuzi ambayo Yesu anayafanya sio kwa ajili yake peke yake. Maamuzi ambayo anatakiwa kuyafanya ni kwa ajili ya yeye pamoja na kanisa ambalo anakwenda kulinunua pale msalabani kwa damu yake. Kwa hiyo uwe makini sana na maamuzi unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kweli tutatoboa. Haya, tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya, naomba sana kesho ujitahidi kuwahi. Ujitahidi kuwahi ili tuweze kuwa na muda wa kutosha. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, alafu nitasoma ile sura ya 3 mstari wa 6. Anasema ile sura ya 2 mstari wa 16, anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa hicho ndio kitu ambacho Mungu amemwambia, na huo ndio ukweli. Kwa sababu kitu unajua usitafute kukipamba pamba kitu ambacho Mungu amekifanya au amekisema kwa ajili yako ili kikuwezeshe kufanya mambo yako. Unajua kuna watu wanafika mahali wanasema, Mungu amesema Jisaidie alafu na yeye atakusaidia. Huo mstari tangia nizaliwe sijawahi kuuona, lakini nimesikia watu wengi wakiutaja kuliko kawaida. Huo mstari haupo. Jisaidie alafu na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo ana twist kidogo kale kwa ukweli ka Mungu ili kaweze kamwezeshe aweze kufanya mambo yake. Mungu bana na yeye anaona kabisa mimi sina hela, alafu hela iko hapa. Mungu na yeye anaona, Mungu anajua. Alafu Mungu ni wa rehema, atanisamehe. We utakamatwa, utapelekwa nani maabusu huko. Mungu atakusamehe lakini utakuwa maabusu, nakwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema usile. Angalia sura ya 3 ule mstari wa 6. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti kwanza wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala. Alafu mwanamke ambavyo anakea mume wake anasema akampa na mumewe naye akala. Sasa kama chakula kimepikwa na mwanamke, wewe unajiuliza uliza nini maswali? Kwa mwanamke alipopeleka kwa mwanaume hakuwa na mjadala kwamba umetoa wapi sijui nini, akala. Lakini angalia hizo pointi, anasema aliona kwanza ule mti unafaa kwa chakula. Kwani jamani chakula ni kitu kibaya? Nani atakataa chakula? Alafu ni mwanamke ameenda kwenye mihangaiko. Anakuja anasema baba nani, nimepita kona fulani na fulani na fulani, nimepata kitu fulani kizuri kwa kula. Anasema wow, asante sana mke wangu. Wewe ni mwanamke wa shoka mpambanaji. Superwoman. Haya mwe superwoman. Superwoman kaleta chakula. Nani akatae sasa? Kwa hiyo alipoleta chakula, anasema ofa kwa chakula. Na kwa kweli hata kama mwanaume anatafuta hela kiasi gani, anayepanga kwamba kinaliwa kitu gani ni mama. Sasa kama mama ameleta chakula, wewe unapinga nini? Kwa hiyo akaja anamwambia bwana, nimepata msosi mahali. Kwa hiyo kwanza wafaa kwa chakula ni jambo jema kabisa, hakuna mtu anayepinga. Na Mungu ameumba chakula ili watu wale. Na mwanamke amesema huu mti unafaa kwa chakula, tukichemsha tukakatia katia na kachumbari na kitunguu na nini, tukakaanga tukaleta na hivi, huu mti tunashiba mlo kamili. Akapeleka. Lakini jambo la pili anasema ule mti wapendeza kwa macho. Ndio maana nimewatahadharisha nikawaambia hakuna vitu vibaya vinavyoweza kuwaangusha watu kwa haraka na kwa wepesi na kuwatoa kwenye imani na kuwafanya watende dhambi. Tumesoma kwenye ile Warumi sura ya 14 mstari wa ngapi yule? Wa 20 ngapi? Wa 23. Anasema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kati ya vitu ambavyo vinawakwamisha watu ni vitu vinavyoonekana, vinavyotamanika kwa macho. Sikiliza nikushauri. Kama huna uwezo wa kupata kitu kwa jasho lako, kwa hela yako ulionayo, kwa mshahara wako, huna uwezo wa kusuka kila wiki, huna uwezo wa kununua nguo kama wengine wanavyofanya, huna uwezo wa kusafiri kama wengine wanavyofanya, huna uwezo wa kula vyakula kwa kubadilisha badilisha kama wengine wanavyofanya, lakini una uwezo wa kula tu chakula cha kawaida ukaendelea kuishi. Nataka nikushauri nikwambie, endelea kutumia vile ulivyonavyo kwanza mpaka Mungu atakapokuongeza mwenyewe. Usije ukaharakia ukasema, na mimi nataka nitembee kama wengine, na mimi nataka nisuke kama wengine, na mimi nataka niwe na nguo nyingi kama wengine, na mimi nataka niwe na pea nyingi za viatu kama wengine, na mimi nataka, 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 natamani, natamani. Hiyo lugha na mimi nataka ni lugha ya shetani iliyomfanya atoke kule mbinguni arushwe duniani. Soma kwenye Isaya, alisema nami nitakiinua, nami nitafanya hivi, nami nitafanya hivi. Akamwambia wewe utashushwa chini mpaka chini. Hiyo nita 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 natamani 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 natamani. Unatamani nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine kwenye maisha vinapita vitu mbele yako ambavyo kweli vinatamanika kwa macho, vinafaa kwa chakula. Lakini jambo la tatu anasema huo mti unafaa kwa maarifa. Maanake una maarifa ndani yake. Unaweza ukamsaidia mtu, ukampa mtu maarifa ya zaidi aliyokuwa nayo.
Lakini je, ni Mungu ameachilia hayo maarifa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kweli kuna nafasi ya kwenda shule, lakini Mungu amesema uende, uache hiyo ofisi, au kwa sababu umepata connection ya mtu anakupitisha kwa njia za paja, unasema hapa hapa napita hata kama huu mlango ni mwembamba. Unasema mlango ni mwembamba wa wote waendao, na mimi nitapita kwenye huu mlango huu mwembamba, maana mlango mwembamba ni wa mbinguni. Kwa hiyo haijalishi ni ya haki au sio ya haki, lakini mimi nitapita, nitanyanyuka naye. Huwezi jua watakaokuja tena kama nitapata connection nyingine, lakini ni Mungu amesema. Kweli utapata maarifa, utasoma, lakini sio kwa mpango wa Mungu. Utapata maarifa, utainuliwa, unaweza ukapandishwa na cheo, lakini sio kwa kusudi la Mungu, kwa sababu maisha yako hayaamuliwi na wewe mwenyewe, maisha yako yanaamuliwa na Mungu. Kwa hiyo usijaribu kujipandisha, acha Mungu akusogeze mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya 17. Sijui Mithali ina sura. Mithali 17. Mithali haina sura. Ni Mithali tu hivyo hivyo. Mithali 17, Mithali 1, 2, 3. 17 mstari wa kwanza anasema, afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na magomvi. Mhubiri 7:2. Mhubiri 7:2 anasema, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Okay. Hiyo mistari yote inaonyesha kwamba usikimbilie vitu vinavyotamanika tamanika, vinavyokutoa mate. Amen. Usikimbilie vitu vinavyotamanika tamanika, vitu vinavyokuvutia kwa macho peke yake. Na ndio msingi wa hili somo, kwamba utafute kitu kisichoonekana katika kile kinachoonekana. Nini kiko nyuma ya hicho kitu ambacho kinakuvutia? Nini kiko nyuma ya huyo mtu ambaye anakushawishi usiku na mchana muwe pamoja? Nini kiko nyuma yake? Roho gani iko nyuma yake? Anapata force kutoka wapi? Anapata nguvu kutoka wapi? Anapata mamlaka kutoka wapi? Ni roho wa Mungu anamsukuma au roho wa dunia anamsukuma? Ni Roho Mtakatifu anamsukuma au ni Roho Mtakavitu anamsukuma? Yuko nyuma yake. Lazima ujue kilichoko nyuma yake. Ndio maana hapa kwenye mistari anasema ni bora kuiendea nyumba ya matanga. Manake ni bora kuviendea vitu ambavyo havivutii. Nani anapenda kwenda kwenye nyumba ya matanga? Watu wanalialia tu. Watu wanapenda kwenda kwenye sherehe, kwenye send off, watoke na mapigo yao. Lakini anasema bora kuiendea nyumba ya matanga. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maisha bora kufanya vitu ambavyo havivutii sana, lakini Mungu yuko ndani yake na kuambia utafanikiwa tu. Bora kufuatana na watu ambao kwa mtazamo wa kawaida hawana ushawishi, hawavutii sana, lakini ndani yake unasema huyu dada huyu ana kitu ka Mungu ndani yake, ana kitu cha Mungu ndani yake. Sio mtu wa kawaida. Unajua kuna watu wanakuwa na urafiki kwa sababu ya vitu. Labda nyie hamja huko shuleni kuna marafiki ambao ulikuwa ukikutana naye pocket money yake imeshiba vizuri. Kwa hiyo unajiunganisha naye ili upate kushiba. Ili upate kushiba. Lakini kuna mwingine pocket money haipo, lakini akili ziko kichwani. Huyu utakuta na marafiki wachache sana wale ambao wanapambania shule. Lakini kuna wale ambao wanapenda misele, wanapenda starehe, wanapenda kula, wanapenda kushiba. Wataongozana na huyu ambaye ana vitu vinavyoonekana. Nenda kawaangalie leo maisha yao yalivyo. Mimi nakumbuka kuna dogo mmoja wakati tunasoma primary. Yeye alikuwa anapata hela nyingi kutoka nyumbani. Sasa unajua kipindi hicho ukipewa karanga moja unatoa ushuhuda. Karanga hii moja. Sasa yeye alikuwa ananunua maandazi anayarusha. Kwa hiyo sasa hapo atakayepata. Tena sio andazi zima, ni vipande. Kwa hiyo atamega vipande alafu atavirusha juu. Kwa sababu sasa watu mko wengi, tajiri ni mmoja, atafanyaje? Kwa hiyo anagawana vipande alafu anavirusha juu. Atakayepata apate, atakayekosa akose. Lakini nenda kafuatilie maisha yao watu wako wapi? Lakini angalia wale ambao nyumbani anaambiwa unajua wewe tunakutegemea wewe.
Ole wako. Kwa hiyo anapambana akijua kwamba sio yeye peke yake, mpaka wazazi wanamtegemea, mpaka wajomba wakipita wanamwambia, anko, tunakutegemea mwanetu, tunaomba utusaidie, nyie ndio mtatusaidia, mtakuwa viongozi wetu. Wale waangalie leo maisha yao, alafu waangalie na wale waliokuwa wanarusha vitu juu. Njia mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hapa nikikuuliza rafiki yako ni nani na kwa sababu gani ni rafiki yako, kuna sababu ambazo nyingine ni za kuangalia tu vitu vinavyotamanika, kumwangalia kwamba anakusaidia. Mwingine anasema mimi siwezi kuwa na rafiki bwana ambaye hata ukiwa na shida hakusaidii. Kuna msemo unasema a friend in need is a friend in nini? Indeed, si ndio? Hivi ni kweli eh? Kweli, ukweli wake uko wapi? Eh? Kwa sababu yule unayemtegemea akusaidie wakati wa shida anaweza asikusaidie, lakini haimaanishi kwamba sio friend indeed. Sisi tunakwenda pamoja, kwa sababu huwezi kujua wakati unamtaka akusaidie yeye amebanwa na kitu gani, lakini kwa sababu tu umemtazama yeye unasema huyu lazima anisaidie. Yaani kweli kwenye send off yangu, sio kwenye nini yangu hajanichangia, wengine hajaniposti kwenye birthday. Birthday kweli kupostiwa na yenyewe unazungumza kweli. Dada mkubwa kabisa wewe mwenye ndevu, huna ndevu, kupostiwa tu. Lakini kuna vitu ambavyo huwa tunavitanguliza sio vitu vya muhimu kwenye maisha. Lakini huyu mtu umekuwa pamoja naye, amekuwa akikusaidia, anakushauri, anakuombea. Hata kama hakuombei, lakini ana mawazo mema juu yako, maanake anakupenda. Hata kama hawezi kukusaidia kwa kiwango unachohitaji. So far unatakiwa umtegemee Mungu, usimtegemee mwanadamu. Kwa kama ameshindwa kukusaidia, haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Unatakiwa umwangalie Mungu aliyekuumba. Kwanza huyo rafiki yako hajakuumba, hajakuzaa, una wazazi wako. Kwa hiyo usimkasirikie tu eti kwa sababu hajanisaidia wakati fulani. Inawezekana huo wakati aliyotaka akusaidie, Mungu amempangua, amemweka pembeni ili aingie akusaidie, lakini akuonyeshe kwamba bila wengine wote naweza pia kukusaidia. Lakini wewe unamng'ang'ania huyo huyo tu, huyu huyu anisaidie, huyu huyu. Using'ang'anie hivyo, ng'ang'anie Yesu, yeye atakusaidia. Amen. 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 Mng'ang'anie Yesu. Watu wanapita na mambo yao. Lakini kitu gani ambacho tunakiona kwenye kitabu cha Mwanzo ambayo tumesoma? Unaposhindwa kufanya maamuzi sahihi kwenye nafsi yako na kwenye maisha yako, kinachofuata kinaitwa anguko. Kinaitwa nini? Anguko. Adamu waliposhindwa kufanya maamuzi sahihi juu ya wale au wasile. Sababu issue ilikuwa sio ule mti kwamba utawapa maarifa au wafaa kwa chakula au unatamanika, sawa, ni Mungu aliumba. Ukisoma sura ya pili kuanzia mwanzoni, anasema Mungu akaumba hivyo vitu vinavyotamanika kwa macho na chakula chote aliumba Mungu. Kwa hiyo sio vitu vibaya, lakini issue ni kwamba Mungu alisemaje? Na tumesema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Imani ni nini? Imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17. Huu mstari nausema kila siku na kila saa. Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay, neno linasemaje? Neno linasema msile. Hata kama inatamanika kwa macho, lakini msile. Usije ukakipamba pamba ukasema unajua kinafaa kwa macho alafu unajua kitanisaidia sana. Unajua nimepambana sana muda mrefu sijapandishwa cheo. Unajua nimepambana sana na sijaongezewa hata posho. Kwa hiyo hiki kitanifaa angalau sasa hivi nitamove kidogo. Na ka project kangu ambako nataka nikaanzishe katafaa sasa hivi kwa sababu nimepata haka kaposho nimekapata. Kumbe ni kaposho kawizi. Lakini kwa sababu kanatamanika kwa chakula. Kwa kinachofuata pale ni anguko. Anguko maana yake kufungua mlango wa uharibifu na mlango wa dhambi kwenye maisha. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi 3:23, Wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaona, kwa maamuzi ya Adamu, kwa maamuzi ya kwake mwenyewe tu amefungulia dhambi. Kwa hiyo kila mtu anayezaliwa anakuwa na kitu kinachoitwa dhambi ya asili. Yaani unazaliwa hujafanya chochote, lakini tayari unahesabiwa kwamba wewe ni mdhambi, kwa sababu umetoka katika asili ya Adamu na Hawa. Lakini kwa Yesu, maamuzi aliyofanya sahihi, kila anayezaliwa amepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Na ndio maana Yesu anatangaza, anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini anasema na ninyi kwa sababu mko duniani, mkikaa ndani yangu sawa sawa, na nyie mtaushinda ulimwengu. Anasema na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Manake tukae ndani yake. Ukikaa ndani yake, manake atakupa maelekezo kila wakati na kila saa nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutajaribu kuona, je, uko njia panda? Uko njia panda, unahitaji kufanya maamuzi. Au itakuwaje utakapofika kwenye maamuzi, ufanye fanyeje ili uweze kupata njia ambayo ni sahihi? Neno la Mungu limeelekeza. Neno la Mungu limeelekeza. Na Mungu atakusaidia. Ukiwa na kiu ya Mungu kukusaidia ufanye maamuzi sahihi, Mungu anakusaidia. Lakini ukiwa na kiu upate unachotaka kukipata, hata kama sio kwa njia sahihi, Mungu atakuacha utaenda. Na Mungu anasema nawapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Tena anasema utajiri udumuo hata milele. Mungu akikupa kitu sio cha wiki moja wala cha wiki mbili. Mungu anakupa kitu ambacho kitadumu hata milele. Sio kwa ajili yako peke yako, lakini atakupa kitu ambacho kitadumu, kitawasaidia na watu wengine. Kwa sababu ukijifikiria tu wewe mwenyewe una miaka sio zaidi ya 100 au 200, basi Mungu akikusaidia. Lakini Mungu, kuna vizazi vinakuja baada ya hapo, na vile vizazi vinajengewa msingi na wale waliokuwepo hapo awali. Msingi ulionao wewe ni kwa sababu ya watu waliokutangulia, na wewe umewatangulia wengine, na sisi tumewatangulia wengine.